Kwa upande wa coverage, kama Save the Children miradi ipo kwenye mikoa 10 Tanzania.
Mikoa 10.
Yeah, lakini sisi tunafanya kazi kupitia miundombinu, structures za serikali. Kwa hivyo tunafanya kazi kuanzia na Wizara ya Ustawi, tunafanya kazi na Wizara ya Afya, Wizara ya Elimu, tunafanya kazi katika vyombo vya serikali, kwa mfano mabaraza ya watoto. Kwa hivyo tukilijengea uwezo Baraza la Watoto la Taifa, moja kwa moja tunawajengea uwezo na wao kuwajengea uwezo wengine. Lakini pia tunafanya kazi ya kujengea uwezo asasi za kiraia ambazo zinahusika na kutetea haki za watoto. Kwa zile asasi za kiraia zenyewe zinafika kwenye mikoa mbalimbali mpaka kule chini. Kwa mfano tunafanya kazi na network za kutetea watoto. Tuwe mfano Child Rights Forum ni network ya mashirika tofauti tofauti yanayotetea haki za watoto. Kwa hiyo yanatoka mpaka kwenye ngazi za jamii. Kwa hiyo tunafanya kazi na hizo network. Kwa hiyo tunafanya kazi na network iliyoko Zanzibar, Zanzibar Child Rights Forum. Tumewajengea uwezo wao kuweza pia na zile asasi nyingine ambazo ziko katika hiyo network, katika hilo shirikisho, ili kwa sababu Save the Children hatuwezi kufika kila mahali, lakini asasi ziko kila mahali. Kwa hiyo asasi zina uwezo wa kufanya kazi kwenye zile ngazi ambazo zipo. Nakubaliana na wewe kwamba changamoto ni nyingi na hawezi serikali peke yake haiwezi, sisi peke yetu hatuwezi. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa ushirikiano na asasi zingine, lakini pia kupitia kwenye miundo ya serikali. Kwenye miundo ya serikali kwa mfano tunafanya kazi na serikali kuhakikisha kwamba Police Gender Desk zinafanya kazi vizuri,
Ile dawati la kijinsia.
Ehe, zinafanya kazi vizuri kuweza kufikisha huduma kwa wahitaji ambao wamepitia changamoto za ukatili wa kijinsia. Lakini pia kwenye mikoa ambayo tupo tumeimarisha vituo vinaitwa one stop centers, vituo ambavyo mtu akipitia tukio la kijinsia anaweza akaenda pale akapata huduma za usiri, lakini pia akapata zile mental services.